Yes, bwana michezo mwenzetu, hii ni Data Sports no bla bla, na mimi naitwa Nicholas John, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, anapatikana kupitia kurasa yake ya Instagram Ramadhani_Mbwaduke. Lakini nikwambie tu ya kwamba tunapoa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2 chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Mzee wa data, Yanga Afrika mabingwa msimu huu, msimu wa mwaka 2022 23.
Naam. Hakika. 23. Tatu. Yeah.
Kubwa zaidi kwa Yanga Afrika tunakwenda kutazama sasa, tunataka kuunganisha ubingwa wao na ushindi wao kuelekea katika mchezo wa nusu fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Unadhani ushindi huu dhidi ya Dodoma Jiji na ubingwa huu ambao umetangazwa msimu huu una athari yoyote kuelekea katika nusu fainali kule Afrika Kusini dhidi ya Marumo Gallants?
Ni dhahiri, yes, kuna athari. Labda sana sana kujua ni athari zipi.
Yes.
Kadiri ninavyoona kuna athari chanya na athari hasi.
Ndio.
Uzuri ni kwamba athari chanya kwa ninavyoona mimi ziko nyingi, yani ni nzito zaidi kuliko hasi.
Ndio.
Nianze zipi? Hasi, chanya.
Hebu anza na chanya, tunataka tusikie chanya bwana.
Chanya, kwanza Yanga wanaenda katika mechi hiyo wakiwa kibabe zaidi, wakiwa huru zaidi, hawana pressure kutoka katika Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ndio. Yes.
Unajua unapokuwa umekaribia ubingwa inahitaji pointi 3 tu uchukue ubingwa. Huna uhakika, maana mechi zimebaki 3, unatakiwa pointi 3.
Pointi 3.
Lakini pointi 3 zinapatikana kwa kucheza.
Ndio.
Hasa kama umecheza, kwa mfano wangekuwa wamefungwa, maana yake wangekuwa wanaenda kucheza dhidi ya Marumo Gallants wakiwa bado mgongoni wana pressure ya ubingwa wa ligi kuu.
Ndio.
Lakini kitendo cha kushinda dhidi ya Dodoma Jiji, kitendo cha kuhakikisha kutwaa ubingwa, maana yake wanaenda wakiwa tayari katika mizigo yao. Ninapozungumza mizigo ni yale malengo waliojiwekea mwanzoni mwa msimu.
Ndio.
Mwanzoni mwa msimu malengo ni pamoja na ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara. Wangekuwa hawajautwaa wanakwenda huku wakijua bado na mzigo mwingine unawakabili.
Ndio.
Washautoa mmoja. Kwa hiyo wanaenda wakiwa na wepesi, sio?
Ndio.
Zigo hili la ubingwa wa ligi kuu wameshalitua wachezaji. Kwa sababu mzigo huu wanao wachezaji na benchi la ufundi kutimiza malengo waliopewa na management na uongozi wao, kina Engineer Hersi, kina Mtine CEO, kina Arafat Haji na bodi yao kwa ujumla na wajumbe, si ndio?
Ndio.
Sasa wameshatua huo mzigo, kwa hiyo wanakwenda kule, focus yao, akili yao watakuwa wameelekeza zaidi katika mechi hii dhidi ya Marumo Gallants.
Ndio.
Hiyo ni athari chanya.
Ndio.
Nyingine ni kwamba wachezaji kisaikolojia wanajiona la, kumbe tunaweza tukafanya mambo makubwa zaidi. Kwa sababu gani? Wengi waliopata nafasi ya kucheza, maana yake wanao uwezo pia wakaonyesha kile kile katika mechi ya marudiano.
Yes.
Nakumbuka wanamtaji wanakwenda kucheza dhidi ya Marumo Gallants kule Afrika Kusini.
Ndio.
Wanamtaji wa ushindi wa 2-0 katika mechi ya awali waliocheza kwa Mkapa.
Kwa mabao mawili. Ndio.
Sasa sorry, mechi dhidi ya Dodoma Jiji sio tu kama wameshinda, lakini wameshindaje? Wamemiliki mpira asilimia 59, wamepiga mashuti 17, mashuti 8 yamelenga lango, wakafunga mabao 4 ambao ni asilimia 50 ya mashuti yaliyobadilishwa kwa mabao kati ya mashuti yaliyolenga lango.
Ndio.
Sisi tunaelewana?
Yes.
Lakini wakati huo huo wamecheza wachezaji wengi kwa kupokezana. Yaani kocha Nabi aliingiza wachezaji karibu watano katika mechi hii, amini wanne, kwa sababu kuna
Aliingia winga yule na Faridi Musa, aliingia pia Mzize, aliingia Mudathiri, lakini aliingia Tuisila Kisinda, wachezaji wanne.
Faridi Musa aliingia, Mzize aliingia, Mudathiri aliingia, Kisinda, wanne.
Yes.
Sasa hiyo yote lakini pia kwa maana ya muundo wa kikosi cha kwanza mara kwa mara golini Metacha Mnata ameingia katika walioanza, ambaye huwa haanzi, lakini wapo ambao huwa wanaanza hivi karibuni.
Ndio.
Ibra Baka ameachwa apumzike kwa ajili ya kujirefresh, si ndio?
Ndio.
Lakini Bakari Nondo Mwamnyeto hakuanza, si ndio? Na wachezaji wengine kadhaa.
Wapo Mauya ambaye mara nyingi haanzagi, yes.
Mauya ambaye huwa haanzi katika mechi za karibuni ameanza.
Ndio.
Kwa hiyo imewafanya imemuongezea orodha ya wachezaji ambao kocha Nabi
Lakini umemsahau mwingine bwana ambaye ndio mechi yake ya kwanza aliyoanza na kumaliza, Mamadou Doumbia.
Mamadou Doumbia.
Yes.
Umeshaona sasa? Sasa hii yote kwa mwalimu hii inamuongezea kichwa kuwa kupasuka, kichwa kuwa kigumu, kupata matatizo, kupata uzito katika upangaji wa kikosi, lakini matatizo ambayo makocha huwa anayapenda. Yaani kuwa na utata kwamba amuanzishe nani acheze nani, kwa sababu unao wazuri wengi.
Yes.
Matatizo haya makocha huwa wanayapenda. Sio matatizo kwamba una kikosi chembamba.
Matatizo umwanzishe nani? Umwanzishe nani? Kwa sababu kila unamwanzisha
Yes. Fulani anaumwa.
Kimeo. Hakupi kile unachostahili.
Yes.
Lakini ina maana kwa kucheza hao waliocheza kama walivyodhihirisha katika mechi dhidi ya Marumo Gallants ambapo walifanya substitution wachezaji watano, yani waliingia wanne kwa mpigo na mmoja Lomalisa aliingia baada ya kutoka Kibwana Shomari.
Ndio.
Inazidi kumuongezea wigo mawanda ya yani scope, mawanda ya kikosi chake katika kuchagua nani upo tayari, kwa sababu kama hauna kikosi kipana unaishia kubaki na kikosi cha wachezaji wengi.
Ndio.
Kuna tofauti kikosi kipana na wachezaji wengi.
Na kikosi cha wachezaji wengi, yes.
Kile ambacho kimeonyeshwa na wachezaji wa Yanga katika mechi dhidi ya Dodoma Jiji ni uthibitisho tu kwamba mwalimu ana kikosi kipana. Kwa hiyo anakwenda kucheza dhidi ya Marumo Gallants akiwa na uthibitisho zaidi kwamba anakwenda katika mechi hii akiwa na kikosi kipana.
Yes.
Lau kama wengine wangekuwa pengine na injuries, yani wameumia au wamepangwa lakini hawakuonyesha kiwango bora wakafungwa dhidi ya Dodoma Jiji, kikosi kipana kingekuwa narrow, kingekuwa chembamba, angebaki na rundo la wachezaji, lakini kuelekea Marumo manake angekuwa na kikosi ambacho sio kipana. Kwa hiyo nao limesaidia sana.
Yes. Okay.
Hiyo nayo ni mwendelezo tu wa maelezo niliyoyatoa kuhusu athari chanya. Athari hasi japo zenyewe kwa uchache sana ni kwamba wapinzani wana kwanza ngoja nizungumzie hii katika chanya alafu hiyo hasi.
Ndio.
Chanya nyingine kuhusu ushindi na kuchukua ubingwa, wanaenda kule wakiwa wanatisha zaidi sasa. Kwa Marumo Gallants wanajua hawa tunacheza nao hawa. Hawa ndo Mamelodi wao hao.
Mabingwa tayari hao. Bwana, hawa kwao huko wameshatawazwa kuwa mabingwa.
Hawa ndo Mamelodi hao. Yes, hawa ndo Mamelodi. Kwa sababu unapotamka Mamelodi kwao ndio mabingwa Afrika Kusini, PSL, si ndio?
Yes.
Sasa unapozungumzia neno bingwa anamaanisha ndio kama Mamelodi. Sasa bingwa wa Tanzania ndio Yanga, ndio Mamelodi wa Tanzania, ndio wanakuja kucheza nao. Kwa hiyo kuna athari za kisaikolojia kwamba tunacheza nao wenzetu hawa mabingwa, wakati wao cheza yao kule hati hati wako tia maji tia maji kucheza playoff au kuteremka daraja katika ligi kuu ya PSL, kwa sababu wamebakiza mechi moja, wamecheza mechi 29, wana pointi 29, ni watatu kutoka mkiani.
Ndio. Ndio. Mkiani.
Wa pili kutoka mkiani Chippa United ana pointi 29 vile vile kama yeye na ana mechi mbili mkononi.
Kama yeye vile. Ndio.
Na wa mkiani naye ana pointi 20, ana mechi mbili vile vile, ila yeye ana pointi 29, ana mechi moja.
Ana mechi moja.
Kwa hiyo shughuli anayo. Kwa hiyo kisaikolojia unaona da tunacheza na mabingwa ujue. Sawa eh? Kitu kama hicho. Lakini pia wanajua mabingwa, alafu ana mshambuliaji anaongoza kwa mabao, Fiston Kalala Mayele.
Ndio.
Anakwenda kwenye mechi hii akiwa pia anaongoza kwa mabao katika kombe la shirikisho pamoja na mwamba yule nani? Chivaviro.
Ranga.
Yes, Ranga Pinieli Chivaviro. Lakini athari hasi zinaendana na hiyo ni kwamba kitendo hiki kitawafanya kiwatishi, kikiwatisha kinaweza kawa na matokeo chanya kwa sababu wanacheza huko wanaogopa, lakini kinaweza kawa na matokeo hasi kwa sababu watakuwa wanacheza hawana cha kupoteza.
Ndio.
Sasa unajua tunacheza na wakubwa, wanajiachia vyovyote itakavyotokea poa.
Bwana, hao mabingwa kwao wametufunga na juzi juzi ametoka kumpiga mtu 4 bwana, vyovyote vile.
Yes. Wampige mtu 4. Yes. Sasa hilo nao linaweza likawafanya ikawa uwanjani kukawa na pengine kujituma kwao kukabadilika kulinganisha na kwa Mkapa.
Yes.
Lakini vile vile mechi hii wakati inachezwa kama ilivyo kawaida, ni kawaida ni kwamba watakuwa wameangalia angalia, wanaweza kuona la huyu Zawadi Mauya kumbe ambaye akiingia na leo kaanza, kumbe ndo huyu, ala kumbe huyu ndo Dumbia, ala huyu ndo Metacha.
Ndio.
Kwa maana kwamba wakija kupangwa at least nao washawajua jua, kwa sababu vinginevyo kwenye kuwa study kwao sana pengine watakuwa wana study kile kikosi ambacho kuna Diarra, kuna Juma Shabani, kuna Lomalisa, Kibwana Shomari wanamuonaona, Ibra Baka, Mwamnyeto upo Khalid Aucho Doctor, umeona Morrison ya sio anayeanza,
Ndio. Bwana Shomari, Iba, Nondo, ndio. Khalid Aucho, kina Fiston Kalala Mayele, Stefano Aziz Ki, Tuisila Kisinda.
Fiston Kalala Mayele alikuwepo, Stefano Aziz. Sasa yes, sasa leo wamepata ladha nyingine. La Diarra walishamstudy wanamjua vizuri.
Ndio.
Metacha na wanapata nafasi ya kuongezea madini kwa sababu haimaanishi kwamba naye hawajamsoma, lakini wanajiongezea. Ikitokea akacheza, kwa sababu binadamu Diarra kuna kupatwa lolote kufikia siku ya mechi tarehe 17 ni mbali kidogo.
Ndio. Yes.
Ikitokea Metacha tayari naye at least ashamjua ubora wake na udhaifu wake walau katika mechi dhidi ya Dodoma Jiji.
Ndio.
Lakini pia wamepata kumjua kwamba kuna mtu anaitwa Dumbia, si ndio? Lakini pia wanajua kuna Zawadi Mauya mkata umeme huwa anacheza vipi. Hii nayo kwa kiasi fulani, ila utaona hata maelezo yangu ninayotoa havina uzito sana kulinganisha na athari chanya kwa Yanga.
Ndio.
Yes, na kingine zaidi, mwalimu naye Nabi, mbali na mabadiliko yake aliyofanya katika mechi dhidi ya Dodoma Jiji na upangaji wake kikosi kingine, kwa wote nao ameangalia hapa, kawavuruga vuruga, kwa sababu akicheza kile kikosi ambacho pengine ataanza nacho hatuwezi jua maana ataanza kipi.
Atabiriki Nabi.
Yes, sasa naye amewavuruga vuruga kidogo.
Katika ule ushushushu wao wa kuwasoma Yanga, kwa sababu kama nilivyotoka kusema watakuwa wanaangalia wanamsoma zaidi Ibra Bacca huyu jamaa mipira ya juu yote alikuwa anachukua.
Ndio. Ya juu yote anamiliki Yanga, unaweza kusema hivyo.
Yes, amemsumbua Chivaviro. Wanaanza kustadi walau mechi yake ya mwisho wanaocheza hapa na Dodoma Jiji kabla kwenda kucheza nao, wanamstadi zaidi mbali na ile waliocheza kwa Mkapa.
Na wanaweza kumsoma kweli, kwa sababu kuna ya kujiuliza, bwana huyu amemsumbua striker wetu, lakini mbona na kumsumbua kama beki takiwa acheze faulo huyu amemsumbua na hajamchezea faulo, imekuwaje?
Yes. Yes. Yes, sasa alafu wakati huo Chivaviro kacheza faulo 6, wakati kacheza faulo 1 na sio na Ibra Bacca.
Ndio.
Sasa hebu tumuone basi katika mechi na kwa sababu wanajuana Tanzania huwa wanamkaba wanacheza naye vipi?
Anacheza chezaje huyu?
Nabi kamweka nje. Kwa hiyo unaona yes.
Na mbaya zaidi amevaa, yani hata kwenye sabu Baka alikuwa hayupo.
Hayumo.
Ndio.
Umeshaona sasa? Lakini sio hilo tu, hata wengine hawa. Djigui Diarra alikuwepo sabu, sio?
Yes.
Lakini hayupo. Pengine anaelewana vipi katika kupangana pale na kina Mwamnyeto na Baka.
Ndio.
Mwamnyeto hayumo. Pengine Nabi kwa mbali, kama umesoma Cuba, unaona Nabi naye kikosi chake kile. Mbali na kwamba anakiamini na nini asomeki, lakini pia kuwavuruga vuruga Marumo, kwa sababu kwa vyovyote vile wanafanya ushushushu katika michuano ya kiwango cha juu kama kombe la shirikisho barani Afrika. Kusomana ni sehemu ya kazi za benchi la ufundi.
Ndio.
Lakini hii haimaanishi kwamba hawajawasoma Yanga pia katika mechi nyingine. Lakini huko kwingine wakiwasoma Dumbia watapata shida kumpata, utamkuta amecheza dakika 8 tu. Wakisoma sana mechi kuipata Mauya ameanza, watakuta sio mechi za karibuni, watapata shida kidogo.
Ndio.
Kuipata mechi ambayo Ibra Bacca, Mwamnyeto hawamo, kwa sababu katika kombe la shirikisho wamecheza sana. Kwa hiyo nayo itakuwa mavuruga vuruga kidogo.
Ndio.
Kuipata Metacha utaipata TP Mazembe Lubumbashi, ya kwamba ameanza langoni na akamaliza dakika 90.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nayo inawezekana Nabi naye amekuwa fundi, amevuruga vuruga hivi. Kama vile mtu anakuambia ziba chagua. Sasa kavuruga karata kabisa, weka huku weka huku weka huku.
Wanachanganya, anachanganya, anachanganya kwa mbeo te kwa leo.
Yes. Kwa hiyo mwisho wa siku hizi zote nyingine ni bla bla. Samahani sana nimekuongezea na bla bla kidogo. Lakini kwa ufupi ni kwamba mechi hii ni muhimu sana kwa jenga Yanga kisaikolojia.
Ndio.
Kitendo cha kushinda, kitendo cha kutoa ubingwa, maana yake wameshusha pressure kama nilivyosema, shinikizo. Kwa hiyo wanaenda katika mechi dhidi ya Marumo wakiwa zaidi ya fiti, wako bora sana kiakili na kimwili, kwa sababu wanakwenda huko wanasherekea.
Ndio.
Ila wakilewa ushindi mpaka kwenye mechi hiyo itakuwa shida.
Hili nalo pia inatakiwa sherehe ziishe.
Sherehe zao bila shaka ziishe ndani ya saa chache ili focus, mtazamo uhamie huko.
Yes. Mimi nadhani wakifika tu pale katika uwanja wa ndege, shughuli za ubingwa nini ziishie pale pale.
Yeah. Yes.
Wanapoanza kuingia kwenye anga nyingine, shughuli kule zibadilike bwana. Huku sasa tunakwenda kupambania taifa, tunakwenda kupambania nembo ya Yanga, tunakwenda pia kuwakilisha Watanzania.
Na pia kutafuta milioni 10 10 kila bao kutoka kwa Madam President Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan ambaye ameahidi kila bao likifungwa kwenye hatua ya nusu finali na kwenda mbele ni milioni 10 10.
Milioni 10.
Lakini hofu anapaswa kuondoa watazamaji wako, hususan mashabiki wa Yanga, kwamba wana benchi la ufundi lililo imara sana. Hili tunalizungumza kwa wote wanalifanyia kazi.
Ndio.
Kuwahimiza, kuwasisitiza wachezaji kwamba hawajamaliza ubingwa, wamechukua ligi kuu, lakini kwa Marumo biashara haijaisha. Kwa hiyo sherehe zile kwa vyovyote watakuwa na mpango kazi kuzungumza na wachezaji baada ya kufurahi sana pale Chamazi na kupiga picha nyingi, maselfie na nini, mpaka wakifika kwenye uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere, Julius Nyerere, watakuwa tayari ili la ubingwa hili linabaki tu kwenye picha, waendelee kutafuta lingine.
Ndio. Ndio. Limekwisha.
Hicho ndicho ninachoamini.
Ndio. Na mimi nasema hawajamaliza. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.
Yeah.